Si kwamba wanajua wao ni mbwa wanapokuwa madhabahuni, wanajua kwamba ni kondoo. Lakini angalia hali inayokinzana. Wakati kanisa linamtafuta Mungu kwa maombi, wakati wamama wanafunga na kuomba juu ya shida zao, wakati vijana wanafunga na kuomba juu ya mustakabali wa maisha yao na kupata uchumi mzuri, wakati mabinti wanafunga kupata waume wapate kuolewa, wakati unapotafuta maisha ujenge nyumba ufanikiwe, wakati unapotafuta huduma yako ichanue iongezeke kiwango na utukufu wa Mungu ukae, hapo ndipo unaposhindwa kuisikia sauti ya Mungu.
You are Yahweh. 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 Alpha and Omega.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada njema ya leo ambayo Mungu ametupatia kwa ajili ya kuwepo madhabahuni tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema kabisa ambayo Mungu ametupa nafasi kubwa ya kutosha ili tuyasikie maneno yake. Ni semina kwa njia ya vyombo vya habari ambayo ni semina endelevu kwa ajili ya kanisa la Mungu. Nimetumwa na Mungu kuihubiri injili ya siku za mwisho, injili ya uamsho wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla matengenezo ya kanisa hayajatengenezwa, kanisa lazima liangaliwe mfumo wake limekaa namna gani. Kwa hiyo Bwana aliponituma, maana yake alinionyesha mfumo wa kanisa na mahali kanisa lilipo na namna linavyoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Acha niombe kwa ajili yako siku ya leo kwa ajili ya somo hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa upendo wako mtakatifu uliotujalia siku ya leo kuwepo madhabahuni pako tena Bwana. Nipe usemi wa kusema, nipe kinywa cha kunena katika jina la Yesu, ili kila anayenisikia akapate kuponywa na neno lako. Kwa Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu linasema kondoo wa sadaka wageuka mbwa madhabahuni. Kondoo wa sadaka wageuka mbwa madhabahuni. Wakati Mungu ananionyesha maono haya mazito, nikaona kondoo wanageuka kuwa mbwa. Ni kondoo wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo mawili ambayo nataka niyafundishe leo niliyoyaona wakati Bwana ananifunulia habari ya siku za mwisho na kwa habari ya kurudi kwake kunyakua kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mazito sana ya kutisha, lakini utanisikia. Ni masomo ya kipekee kabisa ambayo ukiingia kwenye channel ya YouTube yetu utaendelea kuona pale, itaandika Tengwa TV, utaendelea kusoma masomo, utasikia na kusikia na kusikia na kutazama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Kondoo wa sadaka wageuka mbwa madhabahuni. Nataka niseme mambo mawili katika somo la leo. Jambo la kwanza, kilichoingia usichokitaka, kuna kilichotoka ulichokipenda huku kilinda. Jambo la kwanza, kondoo wa sadaka wageuka mbwa madhabahuni. Jambo la kwanza katika somo letu, ambapo kondoo wa sadaka wageuka mbwa madhabahuni. Jambo la kwanza, kilichoingia ndani yako usichokitaka, kilichoingia usichokitaka ndani yako, kuna kilichotoka ulichokipenda huku kilinda. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Biblia inasema maneno yafuatayo: Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Narudia huo mstari. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Sasa Yesu anaonyesha kinachomzuia Yesu asiingie ndani yako. Kuna kitu unacho ndani yako usichokitaka, kilikuwepo ndani yako unachokipenda, lakini hukukilinda, kikaondoka.
Kikaja kibaya maishani mwako, kinakutesa, kinakusumbua, kimeharibu huduma yako, kimeharibu utumishi wako, kimeharibu mafuta na upako uliokuwa juu yako. Sasa Yesu anarudi mara ya pili kwako, anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu nitaingia kwake. Akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake na kufanya makao kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Hilo ni jambo la kwanza katika somo letu. Kondoo wa sadaka wageuka mbwa madhabahuni, ndio somo letu. Sasa tumeona jambo la kwanza, kilichoingia usichokitaka, kuna kilichotoka ulichokipenda huku kilinda. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, hali ya kondoo inapotoka huja hali ya mbwa bila kutaka. Hali ya kondoo inapotoka huja hali ya mbwa bila kuitaka. Narudia jambo la pili, hali ya kondoo inapotoka huja hali ya mbwa bila kutaka. Yohana 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yohana 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo aliwaambia, lakini wao hawakuelewa mambo hayo aliyowaambia. Biblia imesema mithali, parable. This is parable. Parable. Hawakuelewa mpaka leo kanisa halielewi. Sasa nataka nikuonyeshe jambo la pili, kwa nini Yesu anazungumzia kondoo kuisikia sauti yake na kuingia kwenye lango, kwenye zizi la kondoo, na kwamba hawa kondoo katika mstari wa pili, aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Kuna vitu viwili, kuna mchungaji na kuna kondoo. Wamezungumzwa katika jambo la pili. Hali ya kondoo inapotoka huja hali ya mbwa bila kutaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya kondoo inapotoka kwa mchungaji, hali ya kondoo inapotoka kwa yule mama, hali ya kondoo inapotoka juu ya yule kijana, hali ya kondoo inapotoka juu ya yule kuhani, huja hali ya mbwa bila kuitaka. Yesu ameonyesha maeneo mawili yanayofanana. Katika jambo la kwanza, kilichoingia usichokitaka, kuna kilichotoka ulichokipenda huku kilinda. Ufunuo 3:20, Yesu anasema jambo linalofanana na Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Anazungumzia juu ya kusikia sauti yake akiwa kwenye mlango wa moyo wako. Katika Ufunuo 3:20 amesimama mlangoni, anagonga hodi, anabisha. Lakini wakati Yesu anabisha, anataka wewe usikie sauti yake, na ukishaisikia sauti ufungue mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tulikotoka katika mfululizo wa masomo yetu, akili za kiroho, akili za kiroho zinavyotumika katika maisha ya mtakatifu kujiandaa na unyakuo na kurudi kwa Yesu. Kurudi kwa Yesu kunavyohusiana na akili za kiroho, ndiko tulikotoka. Tukaona mambo huko nyuma kwenye mafundisho yaliyopita, kwenye semina iliyopita, kwa habari ya kusikiwa maombi yako na sala na sadaka, kukataliwa kwa sadaka, kukataliwa kwa maombi na kukataliwa kwa sala. Na tukaona mambo ambayo siku ya mwisho watu watakataliwa wakiwa wanakwenda mbele za Mungu, wakiwa wanajua kwamba ni wanazo hali za kondoo.
Lakini siku ya mwisho watajikuta wanazo hali za mbuzi. Na Yesu atabagua makundi mawili. Tuliona huko nyuma, unaweza ukafuatilia tu kwenye mafundisho yetu ya mfululizo ambayo tunaendelea kuyaweka mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe leo katika mfululizo wa semina hii haya mambo mawili katika hali ya katika kondoo wa sadaka kugeuka kuwa mbwa madhabahuni. Si kwamba wanajua wao ni mbwa wanapokuwa madhabahuni, wanajua kwamba ni kondoo. Lakini angalia hali inayokinzana. Wakati kanisa linamtafuta Mungu kwa maombi, wakati wamama wanafunga na kuomba juu ya shida zao, wakati vijana wanafunga na kuomba juu ya mustakabali wa maisha yao na kupata uchumi mzuri, wakati mabinti wanafunga kupata waume wapate kuolewa, wakati unapotafuta maisha ujenge nyumba ufanikiwe, wakati unapotafuta huduma yako ichanue iongezeke kiwango na utukufu wa Mungu ukae, hapo ndipo unaposhindwa kuisikia sauti ya Mungu. Maana wakati wewe unapotafuta hivyo vitu unavyovitafuta, Yesu atazama, anasimama mlangoni. Kinachomzuia ni hali yako ya mbwa ndani yako. Kinachomzuia Yesu asiingie ni kwa sababu husikii. Husikii. Tabia ya kutokusikia ni tabia ya mbwa. Tutakwenda kuyaona maeneo kadha wa kadha yanayozungumziwa kwa habari ya tabia za mbwa na mbwa. Kwa nini Biblia imetaja mbwa kutofautisha na kondoo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaonyesha kusikia katika ile Yohana 3:20. Tazama nasimama mlangoni, mtu akisikia sauti yangu akiufungua mlango. Kwa hiyo huyu mtu kwa nini asikii? Na Yesu anasema tazama nasimama. Maana yake hili neno si la kupita, ni neno linaloishi tangu zamani za kale mpaka leo. Yesu ni sentensi inayoonyesha wakati uliopo, unaoendelea na utakaokuja. Maana yake ni wakati endelevu. Tazama nasimama mlangoni. Kwa hiyo anaposimama mlangoni, wewe usikii sauti. Kitendo cha kutokusikia ni kwa sababu kuna vitu umeviamini ukavitafuta kuvifanya, kumbe hukujua kwamba kuna kitu kilichoingia usichokitaka ndio kinazuia usisikie sauti ya Bwana. Utaona watu wengi leo katika jambo la kwanza, nitoe mfano kidogo. Fikiria tu hali ya chemichemi ya kiroho ndani yako inapokoma. Si kwamba imekoma tu. Ulikuwa unaomba masaa matatu manne, unabubujika, unakaa mbele za Mungu, unatafakari pamoja na Mungu, unatafakari mapenzi yake, unamwomba Mungu, unasikia nguvu za Mungu zinabubujika, kipawa chako kina operate vizuri. Ghafla ukakwama. Kila ukiomba unasikia mkwamo ndani. Kila ukijaribu kuflow, huduma yako ipanuke ndani, ichanuke, usikie furaha ya Roho Mtakatifu kama zamani, unasikia kitu kinazuia. Sasa sikia, usishughulikie kinachozuia hali njema ije. Acha kutaabika na kinachozuia kilichoingia kwa kukuvamia, maana kiliingia ukiwa huna habari. Ulikuwa unakipenda, ulipenda kububujika, ulipenda kufanikiwa, ulipenda kukaa sawasawa na Mungu, ulipenda kutumika vyema, ulipenda uimbe sauti yako isikike Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Ulipenda uitwe kwenye masemina mbalimbali na makongamano, ukitumika katika kuimba katika huduma yako. Ulipenda kanisani mchungaji akuone wewe ni baraka ndani ya kanisa. Ndio hali ulioipenda. Ulipenda unapohubiri mapepo yatoke, yalipuke, yapige kelele. Ulipenda unapoombea wagonjwa wapate kupona. Ni hali ulioipenda. Lakini ghafla kuna hali imeingia usioitaka, lakini imekaa kwako. Kwa hiyo wakati unapong'ang'ana na Yesu kumwambia Bwana hali hii siitaki, haitoki. Bwana Yesu asifiwe. Haitoki mpaka usikie sauti ya Yesu, ufungue mlango uwe aingie. Maana yake hakiwezi kutoka kitu kibaya mpaka chema kiingie, na kitu chema hakiwezi kutoka ndani yako mpaka kibaya kimeruhusiwa kuingia. Watu hawanielewi ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama watu wananielewa. Wakati Mungu anamkataa Kaini kwa sadaka alizotoa, Mungu alitoa tahadhari ya kukataliwa kwa Kaini, akamwambia, tazama dhambi iko mlangoni inakuotea, lakini ya kupasa uishinde. Alimwambia kabisa mapema. Kwa hiyo ubaya wa Kaini ulioingia ndani yake baada ya kukataliwa sadaka yake ni hali ambayo hakuitaka, lakini alishindwa kukabiliana na mlango. Dhambi ilikuwa mlangoni na Yesu naye yuko mlangoni. Mungu akamwambia Kaini, dhambi iko mlangoni, ya kupasa uishinde. Usipoishinda dhambi mlangoni inayotaka kuharibu maendeleo ya mafanikio na kipawa chako, maana yake ni kwamba usipomsikia Mungu kama Kaini ambavyo hakusikia, mema ya Kaini yaliyoandaliwa yaliondoka bila kutaka yeye, akajikuta anapewa alama asiwawe na hana makao duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuwa nafundisha namna hii na Roho Mtakatifu na mimi ananihudumia. Si kwamba nakufundisha tu wewe, na mimi ninafundishwa na Roho Mtakatifu. Bwana na mimi ananihudumia. Ananihudumia. Nasikia nguvu za Mungu, nasikia upako, nasikia kujaa, nasikia kuponywa, nasikia kubarikiwa, nasikia kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi ilikuwa mlangoni, lakini Mungu alikuwa katikati yao. Kwa hiyo angalia, kilichomuondoa Mungu ndani ya Kaini ni dhambi iliyokuwa mlangoni ambayo hakujua kwamba anapaswa kushinda. Hali ulio nayo, kuna mlango, kuna kitu hiyo hali ilikuwa mlangoni, lakini hukujua kama iko mlangoni. Kilichoingia usichokitaka kilikuwa mlangoni, kilikuwa kinakuotea wewe na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya kuto kumuona Mungu kwa upana, kumuona Mungu kwa mafunuo, kumuona Mungu kwa nguvu za kiroho, kumuona Mungu kwenye shida yako, kumuona Mungu kwenye ugonjwa uliokutesa, kumuona Mungu kwenye dhiki yako, kumuona Mungu kwenye ndoa yako, hali ya kuto kumuona Mungu kwenye uchumba ulio nao, hali ya kuto kumuona Mungu kwenye biashara yako, hali ya kuto kumuona Mungu kwenye kazi yako ofisini. Tangu miaka 20 iliyopita cheo chako ni kile kile. Wengine wanakuja nyuma wanapandishwa, wewe umebaki pale pale. Wanakwenda kusoma nje, wewe uko pale pale. Haupelekwi mahali popote. Sikiliza, hali hiyo huitaki. Hiyo hali huitaki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali huitaki. Lakini ilikuwa mlangoni. Wakati inakuja ilikuwa mlangoni, lakini hukuitambua kama iko mlangoni. Kama ambavyo kitu chema unachokitaka, Yesu yuko mlangoni, unayemlilia usiku na mchana, yuko mlangoni ili aponye maisha yako, ili aponye ndoa yako, ili aponye baraka zako zije mara, ili aponye biashara yako, aponye familia yako na watoto wako na kazi yako na elimu sawasawa, watoto wako darasani awasaidie. Yuko mlangoni, lakini wewe umejibidisha kufunga na kuomba, umegeuka upande. Yesu yuko getini anagonga, lakini wewe uko master bedroom unaendelea kushandalize. Yesu anakuambia, tazama nipo mlangoni nabisha, nifungulie. Unasema Bwana shuka hapa, Bwana shuka hapa. Yesu haingii, ashuki pale. Ni mpaka wewe utoke, uchukue hatua kwenda mlangoni, ukasikia sauti yake, ufungue mlango aingie. Vinginevyo hali ya mbwa itakutesa. Vinginevyo hali ya mbwa itakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili katika Yohana sura ya 10, niko nasisitiza maeneo mawili, maana ndio somo langu liko hapa. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, maana yake huyo ni mwivi na mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo, bawabu humfungulia huyo. Maneno haya katika jambo la kwanza na la pili, Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na Injili ya Yohana sura ya 10, vyote vinaonyesha mlango, vyote vinaonyesha lango, vyote vinaonyesha sauti, kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, nitambae kidogo, utanielewa baadaye. Ngoja nitambae kidogo Katika Isaya 66 mstari wa 3 nikuonyeshe kitu ili upate kunielewa. Isaya 66 mstari wa 3. Biblia inasema, Isaya 66 mstari wa 3 inasema, yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu, na yeye atoaye dhabihu ya mwana kondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe, na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe, na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Isaya 66 mstari wa 3. Somo linasema kondoo wa sadaka wageuka mbwa madhabahuni. 3 inasema yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu. Hiyo mara ya kwanza tulianzia kipengele B. Mstari wa kwanza niliwacha nikaenda kipengele B. Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu, na yeye atoaye dhabihu ya mwana kondoo. Weka pointi hapo. Atoaye dhabihu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu Mungu anaonyesha dhabihu ya mwana kondoo? Ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe, na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe, na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Sasa nisikize kwa makini kidogo hapa. Kwa nini Yesu amefananishwa na mwana kondoo wa sadaka? Kwa nini Yesu amefananishwa na mwana kondoo wa sadaka? Na ukisoma kitabu cha Mathayo sura 11, sitasoma, soma tu, fuatilia Biblia yako, mstari wa 29 ukianzia wa 28, anaposema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tuchukue kipengele jifunzeni kwangu. Kama Yesu ni kondoo wa sadaka, maana yake sisi ni kondoo wa sadaka, wachungaji ni kondoo wa sadaka, makuhani ni kondoo wa sadaka, manabii na mitume ni kondoo wa sadaka, kama wanavyomtumikia Yesu kwa jina hilo. Maana yake wanafananishwa na mwana kondoo kama Yesu alivyo. Na ndio maana Yesu akasema, kama mimi nilivyo na wao wawe hivyo, Bwana alipokuwa akituombea. Maana yake kama Yesu alivyo na sisi ndivyo tulivyo humu duniani. Kwa hiyo kama Yesu alikuwa kondoo wa sadaka, na sisi ni kondoo wa sadaka. Lakini Bwana anapotegemea kwenye madhabahu yake, sawa sawa na Isaya 56 mstari wa 7, kwamba nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, na matoleo yao na makafara yao yatatolewa humo, nayo yatakubaliwa. Maana yake tunatoa dhabihu za haki, sadaka tuzitoazo sisi, sawa sawa na Warumi 12 ule mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu wapenzi, na wasihi kwa jina la Bwana, itoeni mili yenu iwe dhabihu takatifu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Maana yake sisi ni dhabihu ya Bwana, kama kondoo wa kafara, kama kondoo wa sadaka kwenye madhabahu ya Bwana, ndani ya nyumba ya sala, sawa sawa na Isaya 56 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona hali ya kanisa kuwa mbaya namna hii, maana yake kondoo wamegeuka kuwa mbwa madhabahuni. Walikuwa ni kondoo wa sadaka, lakini ghafla wamekuwa ni mbwa kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo katika Isaya 56 mstari wa 3 anaonyesha unapochukua kondoo wa kafara, maana yake unapoenda mbele za Mungu wewe kama kondoo, ghafla unapotaka kujitoa, Bwana anapokuchunguza ili dhabihu ile ainushe manukato yapendezayo, ghafla nakuta wewe ni mbwa. Ni kama mtu avunjaye shingo ya mbwa, maana yake amekataliwa. Ndivyo hali mbaya ilivyo leo. Wachungaji wamelipotosha kanisa, makuhani na mitume wamelipotosha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ile dhana ya Yesu Kristo mwenyewe ambayo ameiweka kwa utakatifu wake ili kazi yake ipate kufanikiwa na kuenenda kwa kujitoa sisi wenyewe kama dhabihu tulio hai, dhabihu iliyo hai. Biblia inasema katika Petro, sisi ni mawe yaliyo hai. Tumtolee Mungu dhabihu zipendezazo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ghafla kondoo wamegeuka kuwa kafara. Kwa nini? Unapokuwa maandiko yanaonyesha hali ya kondoo kugeuka na kuwa mbwa, tabia za mbwa zikoje? Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma ule mstari wa 4, mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu juu yao, kwa sababu nilipoita hawakuitika, na niliponena hawakusikia, bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu na kuyachagua nisiyoyafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Anaonyesha hali ya kutokusikia, hali ya kubadilika ambayo ipo leo ndani ya kanisa, hali ya mbwa iliyoko leo ndani ya makanisa ni hali ya kutokusikia. Anasema mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao, kwa sababu nilipoita hawakuitika. Kumbuka tulikotokea. Tazama, anasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu. Kwa hiyo tangu Yesu amekuja kwako, amekaa zaidi ya miaka 20 yuko nje mlangoni, husikii sauti yake. Jinsi unavyozidi kuendelea ndio unasema natafuta kazi, nataka kufanikiwa, ndoa yangu imeharibika. Mbona umekaa miaka mingi kanisani unamtafuta Mungu? Kwa nini ndoa yako iharibike njiani? Kwa nini imeharibikia njiani? Maana yake kuna kitu chema kilikuwako ndani yako. Ulipofikisha miaka 15 na ndoa yako, ndoa ikaharibika katikati ya safari. Maana yake kuna kitu chema kilitoka huku kilinda, kibaya kikaingia. Sasa unatafuta kirudi, hakirudi kwa kufunga na kuomba, mpaka utakapotumia akili za kiroho kujua asemacho Bwana kwa habari ya kondoo kugeuka kuwa mbwa. Hali ya mbwa ndio mume wako anaiona unapokuwa kwenye chumba cha siri, wewe na mmeo. Mume wako anapotamani kuona hali ya kondoo anakuta ni mbwa. Angalia maneno yako unayobishana na mume wako siku kucha. Unatoka kazini, unapaki gari lako, mume wako naye anaingia, anatoka kazini, anapaki gari lako. Hakuna kumpokea mwenzie, hakuna mwingine wa kumwambia pole, maana wote ni wafanyakazi. Kwa hiyo usinisumbue bana, kila mtu aende anapotaka, fanya shughuli zako, kwani nakuhusu nini? Simu yako simu yako, ya kwangu ya kwangu bwana. Hayo ndio maisha yaliyoko leo. Hali ya mbwa, mwanamke kichwa, mwanaume naye kichwa. Mwanamke amegeuka mbwa, mwanaume naye amekuwa mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi na watoto, na hali ya watoto imekuwa mbaya, wamegeuka mbwa. Hakuna anayefuata maadili ya kiroho kumpendeza Mungu. Ibada za makanisani zimegeuka kuwa ibada za mbwa. Ni hali ya mbwa ndio inaonekana. Kondoo ni wapole. Utaona mtumishi anahubiri neno la Mungu, watu wanasema hakuna hiyo, hiyo hakuna. Sasa tafuta mbwa anaposema anahubiri mtumishi wa Mungu, amepambana kweli, amepambana, ameandaa somo wiki nzima, anataka kanisa libadilike. Naambia, wanamwambia hiyo hakuna, hayo mchungaji ni ya kwako. Ukimaliza tunakutoa nje, tunakuburuta, tunakwenda kwa askofu kumwambia huyu mchungaji hatumtaki kanisa hili, tubadilishie mchungaji. Huyu fulani ana cheo, ni mchungaji wa kanisa letu, ana cheo, tunamburuta. Hivi unafikiri kauli za mbwa huwa zinasemaje wanapokuwa wametengewa chakula, wametolewa kwenye banda lao? Mbwa wanapotengewa chakula wakiwa watatu wanne, wote ni madume. Sasa unauliza mtumishi, unasemaje? Nasema hivi, angalia hali yako leo. Kanisa linasema tutamwaga damu. Kama wachungaji wanasema wanatishiana kumwaga damu, hiyo ni hali ya kondoo. Biblia inasema Yesu alipigwa, hakufunua kinywa chake. Alitemewa mate, alinyamaza. Alipigwa mijeledi, hakusema neno. Alichubuliwa kwa ajili yetu, lakini hakugeuka kumwangalia aliyemchubua. Leo maaskofu wanachubuana kwa ajili ya dhehebu. Dhehebu langu nilianzisha mimi, majengo ya kanisa ni ya kwangu, ukinifata damu itamwagika. Na serikali nayo inasikia kabisa, wachungaji wanasema damu itamwagika, ukitufata damu itamwagika. Na wanaosema ni watumishi wanaofunga na kuomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya watu wengine wapate kwa amani. Kama asemavyo Paulo, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombi na maombezi yafanyike juu ya wafalme na watawala, ili tupate kuishi kwa amani. Lakini serikali inapotazamia hayo inasikia maneno sio ya kondoo, maneno ya mbwa yanatoka kwenye vinywa vya watu waliovaa mavazi ya kondoo, wakijinena kuwa ni kondoo. Damu, wanatishiana damu kumwagika kwa ajili ya madhehebu.
Kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya majengo ya kanisa, yatakupeleka wapi? Hata kama ukichukua ulimwengu, Yesu akasema itakusaidia nini ukiupata ulimwengu wote ukaipoteza nafsi yako? Itakusaidia nini? Wanapelekana mahakamani, wanashtakiana, wanaburuzana kila leo, wanawekeana, watumishi wanawekeana dawa kwenye uchaguzi wa maskofu, uchaguzi wa maskofu. Mimi nichagueni mimi, inapigwa, inapitishwa rushwa, watumishi wanatoa rushwa. Ya hali ya mbwa, nazungumza kwa habari ya hali ya mbwa kuonekana kwenye madhabahu ya Bwana. Wanapofikiri kwamba ni kondoo wa sadaka, kumbe ni kafara za mbwa. Bwana anasema yeye atoaye kondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa. Kwa nini wameyachagua matendo yao? Hawakusikia sauti yangu. Kanisa halimsikii, maaskofu hawamsikii, wachungaji hawamsikii. Kila mmoja anatafuta namna yake ya kutoka apate kufanikiwa mwenyewe. Kwa hiyo ukitaka kwenda kukiondoa kile ambacho anakitegemea, anakuambia damu itamwagika hapa bwana, damu itamwagika. Sasa damu kumwagika maana yake ni kuraruana, ni kuchinjana. Watu wanatoa rushwa kwenye uchaguzi, nichague mimi niwe askofu. Akiona wanataka kumpinga, anatafuta nenda kwa mganga wa kienyeji. Wanakwenda kwa waganga, watu wachungaji, manabii na mitume wanakwenda kwa waganga wa kienyeji hawa watu kutafuta dawa za kufanikiwa, kutafuta dawa za kushinda uchaguzi, kutafuta dawa ya kukaa mjini Dar es Salaam, niwe juu. Nataka Dar es Salaam ni sauti yangu iwe juu kuliko wachungaji wengine, kuliko maaskofu wengine. Hawatafuti kwa Bwana, wanaitafuta kwa makafara. Wanatoa sadaka za watu kuzimu, wanatoa sadaka za watu kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Biblia inavyofananisha mtu anapobadilika, kilichoingia usichokitaka, kuna kilichotoka ulichokipenda huku kilinda. Isaya 56 mstari wa 10. Isaya 56 mstari wa 10. Bwana Mungu, mstari wa 10 nasema wa 10. Ngoja nianzie wa 8 tupate maana. Bwana Mungu akusanyaye waliofukuzwa katika Israeli asema, pamoja na hayo nitamkusanyia na wengine zaidi ya hao walio wake waliokusanywa. Enyi hayawani wote wa nyikani, njooni mle. Enyi hayawani wote wa mwituni. Wanaitwa kwenda kula. Wanakwenda kula nini? Wanakwenda kula nini? Angalia kinachoenda kula. Mstari wa 10. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa. Sasa anaposema hawana maarifa, maana yake hawana akili. Kumbuka tulikotoka kwenye msingi wa somo letu. Kurudi kwa Yesu kunavyohusiana na akili za kiroho. Kutumika madhabahuni na akili, kuhubiri na akili, kuimba na akili. Leo watu wanaimba kwa ajili ya fedha. Usipoweka dau la kutosha siji kwenye mkutano wako. Ni mwimbaji aliye anasema nyimbo nimefunga mwenyewe, nimetunga mwenyewe, Mungu akaniteremshia, kwa hiyo lazima unilipe. Bila milioni 10 stoki hapa, siendi Tanga kwenye mkutano wako. Weka milioni 10 kwenye akaunti kwanza ndio nije. Hiyo ni hali ya mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Si vibaya kuchukua sadaka, lakini hiyo sio sadaka. Hayo ni mapato ya aibu. Anasema nini? Angalia anachosema Bwana. Hawana maarifa, wote pia ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, yani ni wachoyo sana. Kanisa la kwangu, madhabahu ya kwangu, hapa unibandui, damu itamwagika. Ni wachoyo sana. Niliwahi kuona watumishi madhabahuni wanagombania sadaka. Hizo zimetoka ngapi? Zimetoka ngapi? Mchungaji na mchungaji msaidizi. Ikafika mahali wakasema hakuna mzee wa kanisa kuhesabu sadaka. Hakuna mzee wa kanisa kuhesabu sadaka. Sadaka zikija weka hapa. Kwa hiyo lile somo la kwanza anasimama mchungaji fulani, sadaka zake zote weka kwenye bahasha. Bahasha nilizowagawia siku ya Ijumaa, leteni hapa. Leteni hapa. Mnanipa mimi mkononi. Anakusanya mkononi, anakusanya, anakusanya, anaweka mfukoni. Alafu anaendelea kuhubiri Injili. Mchungaji mwingine naye akija wa pili, naye anahubiri somo lake. Naye anasema bahasha nizo hapa Jumatano, leteni, ni za kwangu. Niliona kwa macho yangu nikiwa ndani ya hilo kanisa. Silisemi ni kanisa gani na ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Choyo sana. Sadaka ni hizo tu. Mbona waliinuka wale wa baba wamevaa suti?
Uwe shemasi ulihesabu sadaka ni hizi tu leo, mbona 10,000 10,000 zimepungua? Choyo sana, choyo sana. Wanatoleana unabii wa kununua magari, wanatoleana unabii wa ndoto, nimeota ndoto kwa ajili yako, ili apate hilo fungu kwa huyo mshirika wake. Mchungaji ameota, amesema nabii amekuja mwingine amtabiria, mnunulieni mchungaji wenu gari, mjengee na nyumba, ili apate kufanikiwa. Choyo sana. Hawajengi mbinguni, wanajenga duniani. Si vibaya kujenga duniani, si vibaya kufanikiwa duniani. Sisemi watu wasitoe sadaka, ninazungumzia hali ya mbwa, hali ya choyo. Kondoo anapobadilika kuwa mbwa, mambo yanayotokea hapa. Tumeona mbwa. Biblia inasema nini? Hao mbwa ni wakina nani? Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake. Wanatafuta faida zao. Kanisa la kwangu, ukumbi wa kwangu, ma TV ya kwangu, hakuna mwingine kuhubiri kwenye TV yangu. Nimefungua redio ya kwangu. Sema una ujumbe gani? Tuusikie kwanza. Niliwahi kwenda kwenye redio fulani, nataka kuhubiri, nikaambiwa sema kwanza ujumbe ulionao. Una ujumbe gani? Turekodi tuusikilize. Maana hii redio ni ya dini, sio ya public, ni ya dini, ni ya askofu fulani, ni redio yake. Kwa hiyo ana maudhui yake aliyojitengenezea misingi yake. Ukienda una injili kama ya kwangu ya kubomoa, hupewi madhabahu bwana, hupewi injili kwenye redio hiyo, hupewi nafasi. Maana yake anajua utanifukuzia watu faida zao. Ni mambo ya kutisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unakwenda mbingu gani, sijui unatazamia kwenda kunyakuliwa na Yesu yupi, sijui watu wanakwenda wapi. Sikiliza, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Sikiliza Matendo ya Mitume, Paulo alipogundua kuwa mbwa wanakuja, Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 29. Paulo alisema nini kwa habari ya mbwa? Aliwaona mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 29. Biblia inasema nini hapa? Tusome haraka haraka kidogo, muda wetu unakwenda sana. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake, sio damu yenu. Anawaonya walilinde kundi, wachungaji na wazee wa kanisa. Anawakabidhi wazee wa kanisa kwa Mungu. Anasema nawaonya mlilinde kundi. Kwanza kabla mjalinda kundi, jitunzeni nafsi zenu. Neno jitunzeni nafsi zenu, maana yake kilichoingia usichokitaka kipo kitakacho kuvamia, ambacho hukukipenda kitaingia. Ndio maana anasema kilichoingia usichokitaka, kuna kilichotoka ulichokipenda huku kilinda. Sasa anaposema jilindeni nafsi zenu, maana yake ndani ya nafsi yako kuna package Mungu ameweka. Anaposema nafsi anamaanisha moyo, mind yako, hali ya moyo, linda. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa anaposema jitunzeni nafsi zenu, before hujalilinda kundi, tunza nafsi yako. Before hujataka kuwa mchungaji ukatoe ujumbe, before hujataka kuwa nabii ukawatabiria wengine, Biblia inasema inakuonyesha wewe, jitunze nafsi yako na hilo kundi nalo. Jambo la pili, nafsi yako uichunge kwanza. La pili, kundi nalo. Alafu anaonyesha kitu cha ajabu, mstari wa 29, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Angalia hali ya kanisa leo, mbwa mwitu wamelivamia kundi. Hao mbwa mwitu wamelivamia kundi, wanaonekana kuwa wao ni wachungaji, ni mitume na manabii. Leo wanatishiana, wanabarikiana wao kwa wao, hawamuinui Mungu kwa sifa zake. Hakuna anayemuinua Mungu kwa sifa zake. Hawana muda wa kulisha kundi, ni muda wa vikao. Jinsi gani hii dini inataka kunyang'anywa, nilindeje dini yangu isinyang'anywe?
Nilindeje kanisa langu lisipokonywe? Akiinuka tu mtumishi ndani ya kanisa, wewe kaa chini. Unaona unataka kuinuka ili upasue kanisa langu, kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya mbwa, hali ya mbwa. Wafilipi 3:2 ni Paulo anaandika, aliona hali ya mbwa, kondoo wamegeuka, wamezivamia, wamekuwa na kama wanakuwa na tabia za mbwa, wamekuwa na hali ya mbwa. Filipi 3 mstari wa 2, jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Kwa nini hawa watu sio wapagani? Biblia haionyeshi kwamba Paulo alikuwa anawaandikia hawa watu wajihadhari na watu wasiokwenda kanisani. Ni watu waliokwenda kanisani walikuwa ni kondoo, wamegeuka wamekuwa mbwa. Jihadharini nao, na mimi nawaonya, mjihadhari na mbwa. Mbwa wako kila kona, mbwa, mbwa kila mahali kuna mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa pili mstari wa sura ya pili mstari wa 22. Petro anaonyesha naye watu wanavyogeuka na kuwa mbwa. Petro wa pili sura ya pili mstari wa 22. Lakini imetokea kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa amearudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa matopeni. Ufunuo 22:15. Ufunuo 22:15. Biblia inasemaje? Yesu mwenyewe anamtokea Yohana, Yesu akiwa anaihubiri injili ya uamsho kwa Yohana aipeleke injili ya uamsho kwa makanisa. Yesu anatahadharisha juu ya kondoo kugeuka kuwa mbwa. Kondoo wa kafara, kondoo wa sadaka wageuka mbwa madhabahuni. Ufunuo 22 mstari wa 15. Namalizia hapa. Biblia inasema huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabudu sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Marko sura ya 7. Marko sura ya 7 inasema nini? Wakati Yesu anamwambia yule mwanamke alipokuwa akitaka uponyaji, Yesu alimwambia nini? Yesu alimwambia nini? Marko sura ya 7 mstari wa 25 mpaka wa 28. Ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Wengi hutumia mstari huu kuhubiri juu ya uponyaji kwa tafsiri nyingine, na mimi nasema ni sawa tu. Nataka nikuonyeshe Yesu anachokiona ndani ya mtu, hali yake kama Yesu hayumo ndani. Mtu anapogeuka na kuliacha na kumwacha Kristo ndani, mtu anapogeuka na kumwacha Yesu, maana yake wakati Yesu anaondoka ndani yake hakujua. Au hali ya mtu ambaye bado hajampokea Bwana, hali yake anavyoonekana. Yesu anaonyesha kutokutoa uponyaji juu ya mtu ambaye anaonekana na sura ya mbwa. Leo kuna watu wanakuja kwa mtumishi, wanataka kuponywa magonjwa yao, wanataka kubarikiwa, wanataka kufanikiwa, lakini hawajikagui kilichoingia ndani yao, kilichovamia nafsi zao, hali ya mbwa iliyoingia ndani yao. Malangoni Yesu alisimama, hawakumuona. Ndani yao kuna hali ya mbwa, huku wanataka Yesu aingie ndani. Haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naweka pointi hapa, naweka nukta hapa, naweka nukta hapa. Yule mwanamke alionekana mbele za Mungu ni mbwa, lakini akajitetea katika umbwa wake kwa sababu alikuwa bado hajaokoka, alikuwa bado hajamjua Kristo. Ninazungumza na watu ambao wameshamjua Kristo. Huu unatoa mfano kama jinsi Yesu anavyoona tofauti ya kondoo. Mtu anapoacha kuwa na Mungu, mtu anapoacha kusudi la Mungu, hali anayoonekanayo mbele za Mungu ni hali ya umbwa, ndio inayoonekana. Nini kifanyike? Bwana Yesu asifiwe. Nini kifanyike?
Fungua mlango. Mwambie jirani yako, fungua mlango. Sikia sauti ya Yesu. Yohana 3:20. Tazama nasimama mlangoni, nabisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake. Unaweza ukaisikia sauti ya Yesu lakini usiufungue mlango. Wengi wanasema nimeona maono, nimetokewa na Bwana. Ni kweli Yesu amekutokea, lakini ameingia kwako? Ni kweli Yesu amekufunulia njonzi, amekufunulia maono, lakini anakaa na wewe? Okay, unaweza ukamfungulia mlango akaingia. Je, umemkaribisha chakula? Maana anasema nitaingia, akisikia sauti yake anasema tazama nasimama mlangoni. Jambo la kwanza. La pili, mtu akisikia sauti yangu mlangoni pale Yesu anafanya nabisha. Mtu akisikia sauti yangu, jambo la pili, na kufungua mlango, jambo la tatu, nitaingia kwake, jambo la nne, nitakaa pamoja naye na kula pamoja naye. Anaweza akaingia, ni kweli ameingia, lakini usimpe chakula chako, asile pamoja na wewe. Chakula chako maana yake nini? Maana yake hali yako ya kutaka kujisifu na kujitukuza mwenyewe, Bwana anaipenda, anashare na wewe. Hali ya kuhubiri kwako, hali ya kuomba kwako, hali ya kufanikiwa kwako, Yesu yumo, anashare na wewe. Okay, ulikuwa huna kazi, amekupa kazi. Hiyo kazi Bwana anakula pamoja na wewe kwenye hiyo kazi. Ninahubiri injili mahali hapa, nataka injili ipanuke kwenda kila mahali. Unapata mshahara milioni 10, milioni 5, milioni 6. Ni kweli ni za kwako, umetafuta wewe, lakini hiyo kazi uliomba Bwana na Mungu akakupa tunayemtumikia. Lakini tunapokuambia toa sadaka, wezesha injili ya Mungu iende, unasema siwezi, ni ya kwangu na watoto wangu, acha nifanye ya kwangu kwanza, ya Mungu baadaye. Je, Yesu ameingia? Ni kweli umempa chakula chako, amekula na wewe, huo mshahara anagawana na wewe. Ndio maana unaona watu wanainuliwa kidogo, ghafla wanashuka, wanaporomoka. Maana kwenye ile meza ya ofisi yake hakai na Yesu, hakai na Yesu. Watu wako mashuleni ni walimu wanafundisha, wamepandishwa vyeo, lakini kwenye kile cheo Yesu hayumo. Watu walimuomba Mungu akafunga na kuomba wapate mume mzuri, Yesu akampa mume mzuri, lakini ndani ya huyo mume mzuri Yesu umempa nafasi gani? Unakula pamoja naye kwenye ndoa yako, Yesu anakula pamoja na wewe kwenye hiyo ndoa. Okay, umeomba Mungu akuinue, ujenge nyumba, ufanikiwe. Ni kweli umejenga nyumba, umetoa sadaka ya shukrani kumwambia Bwana, ninakula pamoja na wewe katika maombi haya. Umekula pamoja naye. Watu wanamkaribisha lakini hawali pamoja na Yesu. Bwana akusaidie. Bwana akuhurumie. Fungua mlango leo. Sikia sauti ya Bwana, fungua mlango, mkaribishe, lakini usimnyime chakula. Kula pamoja naye na yeye pamoja na wewe. Anasema atakula pamoja na wewe. Uko tayari kumpa Yesu chakula chako? Uko tayari kumpa Yesu nafasi kubwa nyingine leo? Geuka, usiwe na tabia za mbwa. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu, ninawacha watumishi wako kwenye upendo wako, kwenye kifua chako, kwenye uwepo wako, kwenye nguvu zako, kwenye baraka zako, kwenye utukufu wako, kwenye amani yako, kwenye enzi yako. Keti pamoja nao. Ikiwa watafungua mioyo yao, watakukaribisha wewe, ufanye makao ndani yao, wakukaribishe, uketi nao, ule nao, wakumegee tonge, ule na wewe Bwana, wakumegee tonge kwenye mishahara yao, kwenye kazi zao, kwenye mashamba yao. Oh Bwana, wakumegee matonge na wewe uwape. Lakini mbwa wale wanachoyo sana, hawamegi. Ndio maana Bwana uliwaacha. Leo naomba wageuke, wapate kutubu, warudi. Naye Mungu anasema tubu basi, geuka leo utubu, niwe Bwana kwako. Usiwe na tabia za mbwa za kula chakula peke yako. Usiwe na tabia za mbwa za kula mshahara wote peke yako. Usiwe na tabia za mbwa za kutokumpa Bwana sadaka kwa ajili ya kazi yake. Usiwe na tabia za mbwa. Hali ya mbwa ivue katika jina la Yesu. Tangu sasa utakaswe kwa ile damu ya mwana kondoo imwagikayo bure kwa ajili yetu, ikatuokoa na nafsi zetu na mioyo yetu tuwe safi. Mungu akubariki. Amen.
And you are Yahweh. You are Yahweh. Oh.